Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, Jaji Mwangesi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wanafamilia na walio hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina makubwa sana, lakini kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu tujalia kufanya kazi hii leo na kutupa kibali kwa wale ambao wameapa leo. Mungu ameelekeza muende kwenye nafasi hizo. Lakini pia nishukuru waliokuja kutunga mkono kwenye shughuli hii, wote kwa ujumla wao nawashukuru sana. Nianze na pongezi kwa walioapa, walioteuliwa ambao hawakuapa lakini wamekula kiapo cha maadili. Niwapongeze kwa imani hiyo ambao tumeonelea tuwape, tuendelee kufanya kazi na nyinyi. Ni mabadiliko madogo katika ngazi ya juu kwa upande wa mawaziri. Nadhani tumedondosha mmoja tu, na nilidhani kwamba lile jeshi lililopo ningekwenda nalo mpaka tuvuke ule mwamba wa kuingia upande wa pili, lakini katika safari ajali zinatokea, mwingine anajikwaa anaanguka, basi ndo hali hiyo. Sasa Ulega umechukua nafasi hiyo. Nikuombe sana, ule ugomvi wangu mimi nanyi, nenda kaumalize, kafanyeni kazi, tuone upande wa mifugo na sekta ya uvuvi inafanya kazi na inanyanyuka, na kuamini na nadhani utaweza. Kama wakati ule ulikuwa hufanyi, kwamba ulikuwa chini ya mtu, sasa utaonekana kama unafanya, ulikuwa chini ya mtu au nawe ni kama wale. Tutaona nafasi bado, safari bado ni ndefu, tuna miaka miwili mbele yetu. Kwa hiyo nikuombe sana ukafanye ile kazi. Nadhani kuna naibu waziri aliye drop? Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo niwapongeze manaibu waziri na sio kwamba hamna makosa, ila mama analea, na hili nitaliongea baadaye. Mabadiliko haya ni ya kawaida katika kuimarisha utendaji ndani ya serikali, na mtaona kwamba ngazi iliyopata mabadiliko makubwa ni ngazi ya makatibu wakuu, na lengo ni kuweka nguvu mpya ili tuende kwa ile kasi ambayo tunataka tuende, na tumejitahidi kunyofoa katika maeneo mlioko kujaza nafasi hizo, tukijua kwamba kila mtu anaelewa eneo lake alilopo. Sasa mengine haya tutakwenda kuyazungumza Arusha tarehe ngapi CS? Tarehe pili. Tarehe pili na tarehe 3 na tarehe 4. Tutakuwa wote Arusha, tutakwenda kupikana huko. Lakini niseme katika mabadiliko haya tumevuta pia watu walioko nje ya serikali waje ndani ya serikali. Labda watakuja na mawazo mapya, watakuja kuona uzoefu wa serikali, wakichanganya na wao tunaweza tuende vizuri. Kuna maswali mengi nimeyaona yakisemwa semwa kwenye mitandao, kwenye magazeti. La kwanza, huyu mama ananyofoa watu wenye akili huku, anawachukua huku huku, sasa nani atafanya? Hao wote ni Watanzania na watafanya kazi popote, na hakuna asiye na akili, wote wana akili, na kila mtu akiwa anaonekana ana akili zaidi, na mimi namuhitaji zaidi. Kwa tutaendelea kunyofoa huko na kuwaleta ndani waje watusaidie huko, kwa sababu akikaa nje kazi ni kulaumu serikali bila kujua ugumu uliomo ndani ya serikali. Wakiingia tutafanya nao, watupe uzoefu wao, waone yaliyoko serikalini, kwa pamoja tuende. Lakini la pili walikuwa wanauliza, tumeona katibu mkuu uwekezaji, mbona hana waziri?
Sasa hayo yanakwenda, tumemtanguliza katibu mkuu ili aje atusaidie kupanga vile tunavyotaka kupanga. Tunataka maeneo matatu muhimu yarudi chini ya ofisi ya Rais, na baadaye tukimaliza michakato na sheria itakwenda kuwa wizara kamili. Lakini kwa sasa tunaleta msajili wa hazina, tume ya mipango na uwekezaji TIC zinakuja chini ya ofisi ya Rais, zitakuwa na waziri wake na katibu mkuu wake. Tutakapomaliza mchakato wa sheria itakuwa wizara kamili. Kwa sasa tumetanguliza katibu mkuu aje atusaidie kupanga, wanakaaje, wanafanya vipi, tunakwenda vipi, mambo ya uchumi, mambo ya maendeleo ya jumla, uchumi mkubwa, uchumi mdogo, tunajipangaje? Hiyo ndo kazi tunayokwenda kufanya. Nimefurahi leo Mzee Luhanjo yuko hapa. Mzee Luhanjo yuko wapi? Karibu sana baba. Karibu sana. Hivi ndo tunavyokwenda, ndo urithi mliotuachia. Na nimeambiwa kule Arusha tutakuwa na wewe. Sasa vijana hawa wanataka kwenda kupikwa kweli kweli. Wanataka kwenda kupikwa kweli kweli. Kwa hiyo tunamuomba Mungu tuwe nawe kule ili utusaidie katika mapishi, kama ni kuongeza kuni au kuongeza viungo, lakini waive. Jengine lililoleta tufanye mabadiliko ambalo silipendi sana ni kutokuelewana mawaziri na makatibu wakuu, mawaziri, manaibu waziri, katibu mkuu na manaibu wake. Kuna kutokuelewana mpaka unaona kabisa hapa kuna hatari, kazi hazifanyiki, inabidi ubadilishe. Silipendi sana, na nataka niwaambie, nadhani hii itakuwa mara ya mwisho kutumia sababu hiyo kupangua wizara. Likijitokeza tena, ina maana hamuwezani na hamuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo wote wawili mnaenda. Kama ni katibu mkuu na naibu wake mtakwenda wote, waziri na naibu wake mtakwenda wote, naibu na waziri na katibu mkuu mtakwenda wote. Ina maana wizara imewashinda, hamwezi kufanya kazi. Sasa hili silipendi sana, kwa sababu itakuwa kama nawadekeza vile. Mnagombana huko, hamuelewani huko, mimi tena nipangue, huyu haelewani, tupangue, mweke huyu, mtoe hapa, mweke. Silipendi sana. Nataka nikiwapanga mfanye kazi, sababu sioni sababu ya kugombana, sioni. Lakini Arusha tutaelezana kwa undani zaidi. Kwa hiyo hii siipendi sana, na nataka niseme kwamba ni mara yangu ya mwisho kupangua kwa sababu ya kutokuelewana, sababu sizielewi sababu zenu za kutokuelewana. Katika upangaji wa safu, Wizara ya Madini, Doto yupo? Yuko safari? Yuko naibu waziri. Yuko naibu waziri. Katika Wizara ya Madini nakumbuka nilifanya au nilitoa ruhusa muda mrefu kumthibitisha katibu mtendaji wa Tume ya Madini, lakini mpaka leo naambiwa hajathibitishwa. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kutangaza kwamba namteua ndugu mhandisi Yahya Ismail Samamba kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Kwa pale popote uthibitisho wake ulipokwama, basi ule umekufa, nimeteua upya kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Baada ya kusema hayo, ni washukuru, niwatakie kazi njema. Mambo ni mengi, tutakwenda kuongea Arusha. Hapa tusimwage nini wanasema, tusimwage kuku kwenye mchele au mchele kwenye kuku? Mchele kwenye kuku. Haya, tutaumwaga Arusha. Nawatakia kazi njema, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Na sasa ni picha. Picha. Hello.
Naomba Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Jaji Mwangesi na KMK, tafadhali mkae kwenye viti. Nitajitahidi kwenda haraka haraka maanake picha ni nyingi. Wengine mnaweza kukaa tafadhali. Kwa hiyo naomba tuanze na waziri aliyeapishwa leo, Waziri Ulega tafadhali. Naomba manaibu mawaziri mjiandae, akimaliza Mheshimiwa Waziri, manaibu waziri mlioapa leo naombeni mwanze kusogea tafadhali. Simama kwa nyuma. Manaibu mawaziri naombeni msogee tafadhali.